Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Tunaingia katika hadithi ya 21 baada ya kueleza hadithi ya 120 ambayo tulisema idha qama al-abdu, pindi atakaposimamisha mja salatihi au salatahu fi salatihi, afwan, idha qama al-abdu, pindi akisimama mja fi salatihi, katika swala yake, dhurra birru, atamwagiwa mja huyo wema ala raasihi, juu ya kichwa chake, hata yarka, mpaka afanyeje? Mpaka rukuu. Fa idha rakaa, basi pindi akirukuu, alathu rahma, umtelemkia juu yake rehma za Allah, hata yasjuda, mpaka afanyeje? Asujudu. Wasajidu, na kusujudu, yasjudu ala qadami la, anasujudu katika nyayo za Allah, katika miguu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyasal, aombe, wayarghab, najidogesha, jipendekeze kwa Allah. Maneno haya ni dhaifu jidda, kwamba hayafai kusema ni maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haifai kusema qala rasul, amesema Mtume, bali haya maneno ni dhaifu jidda, hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inayofuata rawahu nani? Sa'id ibn Mansur an Abi Amir ibn Ammar mursala, ndivyo? 21, idha qaraa ibnu Adama as-sajdata, pindi akisoma damu sura za kusujudu, sawa. Tazala sheitanu, kwamba anajitenga sheitani. Tazala sheitanu, anajitenga sheitani. Yabki, analia. Yaqulu, anasema huyu sheitani, ya wailaha, maangamivu, ewe maangamivu yaliyooje kwangu mimi. Umira ibnu Adam, umemwamrisha huyu mwanadamu bisujudi, kusujudu. Fasajada, basi akasujudu. Falahu aljanna, ana yeye huyo mja peponi, au ana yeye huyo mwanadamu pepo. Wa umirtu, na nimeamrishwa bisujudi, kumsujudia yeye Adam. Faasaitu, nikamuasi. Fa alayya nar, basi pana juu yangu moto, pana juu yangu moto. Rawahu Muslim an Abi Huraira. Hadithi hii ni sahihi, hadithi hii ni sahihi. Hadithi ya 22, idha uqimati salatu, pindi itakaposimamishwa swala, fala taatuha, msiiendee hiyo swala, wa antum tasauna, aliyekuwa nyinyi mnakimbia, mnaikimbilia hiyo swala, mnafanya haraka. Wa atuha, na mziendee hizo swala, wa antum tamshuna, hali ya kuwa nyinyi mnatembea kwa utulivu. Wa alaikum sakina, na mnapaswa juu yenu kuwa na utulivu. Fama adaraktum, basi kile mtakachokidiriki, fasallu, salini. Wama fatakum, na kile kilichowapita, faatimu, timizeni. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ni sahihi.
Nasema wa antum tamshun.
Ya juu pia ni
Tamshuna, mnatembea. Hadithi ya 123, idha akala ahadukum, pindi akila mmoja wenu, taaman, chakula, fala yamsah asabi'ahu, wala asivifute vidole vyake au kunawisha vidole vyake, hata yalaqaha, mpaka vilambe. Sawa, alambelambe, giza ya lambe kidogo vidole, au yul'iqaha, au amlambishe mkewe, au amlambishe mkewe.
Nini? Hata mpaka vilambe au
Yul'iqaha, au amlambishe yoyote hapo, si mke wake. Ama mtu ana mke, mpe akulambie, si ndio? Na mke wako lamba vidole vyake, mwanao nalamba vidole vyake, sawa. Ndio mapenzi haya. Hadithi hii rawahu Sheikhan, si ndivyo?
Sheikhan Ibn Abbas.
Kutoka kwa mashekhe wawili, maana Muslim na Bukhari. Hadithi ni sahihi. Au yul'iqaha, au amlambishe, ni maana yote atamlambisha, ima mkewe. Mimi nimeleta tafsiri ya haraka. Ukiona mke wako akulambe vidole, si ndivyo? Wake sasa hivi wasomi, uchafu ambao umekula, uchafu uliwa. Naam, hadithi ya
ni sahihi.
124, idha qurriba ila ahadikum, pindi kikikaribishwa, kikikurubishwa, yani kusogezwa kwa mmoja wenu, taamuhu, chakula chake, sawa. Wa fi rijlaihi, na ndani ya na kati ya miguuni mwake, na alaini, amevaa viatu, fala falyanzia na alai, basi avue, falyanza na alai, avue nini? Viatu vyake. Fa innahu, hakika kuvua huko, arwah lilqadamaini, uvistarehesha nyayo zake. Wa huwa mina sunna, na jambo hilo ni miongoni katika sunna. Hadithi hii rawahu Abu Ya'la an Anas dhaifun. 125, idha kuthirati dhunubu, pindi yakiwa yamekuwa mengi madhambi, alabdi, kwa mja, falam yakun lahu min alamal, hapana au hapatokuwa kwa mja huyo kwake yeye miongoni katika matendo, matendo ambayo yukaffiruha, yatakayomfutisha madhambi hayo. Sawa. Afwan, turudie kwanza. Idha kuthirati dhunubi, pindi akiwa mengi madhambi, alabdi, ya mja, lam yakun lahu, hapatokuwa kwake yeye, kwa huyo mja, min alamali, miongoni katika matendo anayoyatenda, ma ambayo hayo matendo yukafiruha, yatakayomfuta juu ya hayo madhambi, ibtalahu, Allah atamuonda, ibtalahu Allah, Allah atamuonda yeye, bilhusni, kwa kumpa huzuni, liyukaffiraha, ili hayo mateso au huzuni hiyo, liyukaffiraha, aweze kusamehewa madhambi yake, anhu, kwake yeye. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo mtu akipewa mabalaa, akipewa shida, basi inakuwa sehemu ya yeye kufutiwa dhambi,
Yukaffiruha
basi ufuta huzuni hiyo aye kwake yeye madhambi. Hadithi hii pia rawu Ahmad na Aisha dhaifun. 200 na mia mbili mia na ngapi?
26.
126. Idha kana akhiru zaman, idha kana akhiru zamani, pindi pakiwa mwisho wa zama, Kana qiwamu dini nas, basi huwa msingi wa watu ni dini. Kana qiwamu, huwa msingi dini nas, dini ya watu. Idha kana akhiru zamani, pakiwa mwisho wa zama. Kana qiwamu dini nas, huwa au inakuwa msingi wa dini wa watu, msingi wa dini wa watu, wa duniao na dunia yao, darahimi itakuwa ni dirhamu, wa danani na nini kwa msingi wa dini yao itakuwa ni pesa. Bwana, mimi nasoma nilipwe, mimi nasoma nijue kusoma khitima niwapigishe, nasoma niwe daktari kusoma ruqya. Kwa hiyo watu wanakuwa misingi yao dini sasa tunakuwa na nini? Pia hadithi hii dhaifun jidda, haikuthibiti hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tabarani. Inafuata, idha mata waladu abdi, akifa kijana wa mja, akifa mtoto wa mja. Qala Allahu ta'ala limalaikati, Allah anasema kumwambia malaika wake, qabadtum walada abdi, mmeitoa roho nyinyi kijana wa mja wangu. Fayaquluna, watasema naam, ndiyo tumeitoa. Fayaqulu, atasema Allah subhana, qabadtum thamarata fuadihi, mmetoa roho ya tunda la moyo wake. Fayaquluna, atasema naam, ndiyo Allah. Fayaqulu, atasema Allah, madha qala abdi, amesema nini mja wangu? Fayaquluna, watasema hamidallah au hamidaka, amekuhimidi. Wastarjaa, na kisha akaleta marejeo kwako. Fayaqulu Allahu ta'ala, basi atasema Allah, ibnu au ibnu, sawa, ibnu liabdi, mjengeeni mja wangu, baitan, nyumba, fil jannati, peponi. Wasammuhu, na mwiteni yeye, wasammuhu, na mwiteni katika hiyo nyumba, au mwiteni yeye, samuhu baita, afwan, wasammuhu baitan hamdi, na mwiteni yeye nyumba ya kuhimidiwa. Hamdi, nyumba ya kuhimidiwa. Hadithi hii rawahu Tirmidhi an Abi Musa hasanun, hadithi ni hasan.